Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kusemwa na afisa habari wa klabu ya soka ya Simba ndugu Ahmed Ali kuhusiana na ishu ya mchezaji Clatous Chama kuweza kusimamishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, ambapo tunashuhudia mara baada ya mchezaji huyu Chama kusimamishwa na uongozi wa Simba kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Basi kwa upande mwingine, kupitia kocha wa zamani wa klabu hiyo ya soka ya Simba Patrick Phiri, raia wa Zambia, ameweza kufunguka maneno mazito kwamba ni muda sasa wa Chama kuweza kuachwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ili aweze kutafutwa mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuifanya Simba kuwa bora. Kwa hiyo Simba wameweza kujibu kwa hiki ambacho ameweza kukiongea Phiri. Sasa wakati kiungo Clatous Chama akisubiria kufikishwa kamati ya nidhamu baada ya kusimamishwa na uongozi kwa madai ya utovu wa nidhamu, kocha wa zamani wa timu hiyo Patrick Phiri amesema mabosi wa klabu hiyo wanapasa kuchukua hatua zaidi ili kulinda heshima ya klabu yao, ikiwemo kuamua kuachana na Chama kabisa. Simba ilitangaza kumsimamisha Chama na Nasoro Kapama kwa utovu wa nidhamu, ikielezwa watapelekwa kwenye kamati ya nidhamu iliyopo chini ya kamanda mstaafu wa polisi Selemani Kova. Hata hivyo, Phiri aliyewahi kuipa Simba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa tofauti, ikiwamo ule ubingwa bila kupoteza 2009-2010, alifunguka na kusema kwamba inasikitisha sana kuona mchezaji mkubwa kama Chama kupata tuhuma hizo, huku akisisitiza endapo itabainika ni kweli basi mabosi wa Simba wanafanywa kufanya maamuzi magumu juu ya nyota huyo. Phiri ambaye pia ni raia wa Zambia alisema Chama ni mchezaji mzuri, lakini sasa zama zake zimeanza kuisha, kilichobaki ni uzoefu tu unaombeba, hivyo kupata tuhuma hizo anaona kuna mshusha zaidi ubora wake. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Chama anatuhumiwa kumtolea lugha chafu kocha wa viungo wakati timu hiyo ilipofanya mazoezi ya kupasha miili ikijiandaa kucheza na Wydad Casablanca mechi ya makundi ligi ya mabingwa Afrika kwenye uwanja wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa upande mwingine tuhuma hizi kwa upande mwingine ndizo ambazo zimeweza kumsimamisha Chama katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa mara baada ya watu wengi kwenda mbali zaidi na kusema kwamba Chama inabidi aachwe ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa sasa, basi kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kufunguka na kusema maneno mazito yanayosema hivi: Chama hataondoka hivi hivi kama watu wanavyofikiria. Chama ana mchango mkubwa kwenye Simba iliyofika robo fainali mara nne. Kumbuka Simba wamefika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara tatu chini ya Chama. Bila kusahau Simba imefika robo fainali moja ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Chama ana mchango mkubwa sana katika mechi hizi ambazo Simba wameweza kufika robo fainali. Kwa hiyo Ahmed Ally anasema kwamba Chama hataondoka hivi hivi kama watu wanavyofikiria. Akaenda kusema hivi, Chama bado ni mchezaji wa halali wa Simba na siku anaondoka tutamuaga kwa heshima kubwa. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Ahmed ameweza kuthibitisha kwamba Chama bado ni mchezaji wa Simba, lakini kama ataondoka basi watamuaga kwa heshima kubwa ambayo anatakiwa kuagwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na ubora wake na mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa hili limeweza kuibua mijadala mingi na kuona kwamba huenda Chama akaachwa, lakini kuachwa kwake ataagwa kwa heshima kubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama si sasa katika dirisha dogo la usajili, basi mkataba wake umebakia miezi 6 mwishoni mwa msimu, huenda Simba wakafanya jambo kubwa la kumwaga mchezaji huyu Clatous Chama ambaye anaonekana kwa sasa kutokuwa na furaha chini ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha, kwa sababu kocha huyu ndiye ambaye ameweza kupewa maamuzi ya kuweza kuchagua kikosi chake ambacho kitaanza, na ikumbuke kocha huyu aliweza kufungua kwamba hataangalia historia ya mchezaji wala majina, bali yeye ataangalia performance ya mchezaji inayoonyeshwa mazoezini, ndiye ambaye atakwenda kumpa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hili nalo huenda likamuondoa Chama katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini Ahmedi amethibitisha kama Chama anaondoka basi watamwaga kwa heshima kubwa ambayo anastahili kupewa katika kikosi cha Simba Sports Club.